Ian Keitani, Runinga ya KTN.
Naam, ingawa chama cha ODM kinasisitiza kwamba hakitakubali washirika wake wa kisiasa hususan chama cha UDA kung'ang'ania ngome zake za kisiasa, huenda tayari wamejikaanga iwapo matukio ya hivi karibuni ni ya kuzingatiwa. Rais William Ruto ambaye ndiye kinara wa chama cha UDA amekuwa akipiga kambi kwenye ngome hizo na baadhi ya wabunge wa ODM wameashiria kuwa watajiunga na chama hicho cha UDA. Aidha, mawaziri waliotokea upande wa ODM wanampigia debe hadharani Rais William Ruto. Lakini je, ODM watachezaje kadi zao ili kusalia kidedea? Alan Ochanda ana taarifa hiyo.
Kongamano maalum la wajumbe wa chama cha ODM la hapo jana lilikuwa jukwaa bora la chama cha ODM kuweka bayana matakwa yake kwa wenzao wa UDA wanapoingia kwenye ndoa ya kisiasa.
Eneo zetu zote ambazo ni wana ODM wakiguza tunabambuka.
Hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi, usicheze na ODM, wakikasirika wanaweza haribu vitu.
Lakini je, hili linawezekanaje ikizingatiwa tayari chama cha Chungwa kimeashiria kukiachia nafasi kubwa katika ngome zake?
So what William Ruto is doing is going there and telling them, yeah, I'm coming to you directly because I don't need an intermediary between me and you. So when he goes there, he can't talk about, he talks about UDA, he talks about his own party, he talks about his own agenda.
Juma lililopita, Rais William Ruto alikita kambi magharibi mwa taifa, eneo lililokuwa mhimili mkuu wa hayati Raila Odinga. Japo ilitajwa ziara ya maendeleo, wadadisi wanahoji lengo lilikuwa siasa na ODM watabaini hilo watakapofika kwenye mazungumzo. Wanapotoa onyo waachiwe nafasi kwenye ngome zao, huenda Ruto ashanyapia vigogo wao.
Do they know who William Ruto is politically? He will even sponsor candidates in ODM, inside ODM, but they are UDA. So they have no idea what they're talking about.
So if you get powerful MPs from, very popular MPs from Western, who are currently ODM, volunteering on their own, voluntarily, on their own, moving to UDA, how can you then talk of zoning? You'll be told no, there will be no zoning in Western.
Hiyo jana balozi wa Kenya nchini Uganda Ababu Namwamba alihudhuria kongamano hilo. Hakuwa mgeni maalum kwani hakuna sadfa siasani. Ababu alihudumu kama katibu mkuu wa chama cha Chungwa kabla ya Edwin Sifuna, na dukuduku zinaashiria huenda akarejea. Je, akirejea anatetea maslahi ya nani haswa?
Once he's a Secretary General, Ruto's takeover will be complete of ODM. He will complete the takeover because he'll be doing Ruto's bidding.
Chama cha ODM kinaposhiriki mazungumzo na wenzao wa UDA na kisha baadaye kuingia mkataba wa kabla ya uchaguzi, wadadisi wanaonya kuwa wacheze kadi zao vilivyo, wasije kwenye meza ya mazungumzo wakiwa wanyonge, kwani tayari Rais William Ruto ana ala za uongozi. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.